Yes, mambo vipi? Kwa majina anaitwa Mwalimu George Mpingo. Niko hapa kukupa elimu juu ya mbinu za kukufanya ufanikiwe, mbinu za kukusaidia ufanikiwe. Kijana mwenzangu unenitazama, kuna mambo 10 ambayo ukiyafanya vizuri unafanikiwa. Jambo la kwanza, tambua thamani yako. Mtu yeyote ambaye anataka kufanikiwa lazima ajue nini thamani yake. Ninapozungumza maana ya thamani ya mtu, unapojua thamani yako ni nini, namaanisha hivi: ujue wewe ni nani, ujue wewe umebeba nini, lakini pia ujue wewe unataka kuja kuwa mtu gani. Hii ukifahamu itakusaidia wewe kesho na kesho kutwa kuweza kupambana ili uweze kufikia malengo yako. Lakini pia unapojua thamani yako, maana yake inakusaidia leo na kesho kuweza kuishi vizuri na watu ambao wako katika hiyo sehemu ambayo unataka kuwa. Unapojua thamani yako, hautajishusha thamani yako. Unapojua thamani yako, utaweza kuishi na watu ambao wanakuzunguka ukaishi nao vizuri. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, jambo la kwanza kabisa ni kwamba unapaswa utambue thamani yako. Kwa hiyo katika hatua za kufikia mafanikio, cha kwanza tambua thamani yako. Jambo la pili, amini katika ndoto zako. Watu wengi au vijana wengi wanashindwa kufikia mafanikio kwa sababu wanaamini katika ndoto za wengine. Leo nakwambia kila ambacho uko nacho, zile ndoto ambazo ulizonazo zinakufikisha katika mafanikio. Usitamani ndoto ya mwingine, amini katika ndoto zako. Wewe una ndoto ya uchezaji mpira, una ndoto ya uhubiri, una ndoto ya kuja kuwa sijui nani. Amini hapo hapo kwenye ndoto zako, kwa sababu unapoamini kwenye ndoto yako inakusaidia wewe kuweza kutafuta madini na matilio ambayo yatakusaidia leo na kesho kuweza kufikia nini? Kufikia mafanikio. Wewe nikwambie kitu, ndoto yako unapoiamini, unapoifanya, inakusaidia wewe kujijenga. Sasa usitamani vitu vya wengine, usitamani ndoto za wengine, tamani ile ndoto yako mwenyewe. Kwa hiyo unapoamini katika ndoto yako inakusaidia kupambana, inakusaidia kutafuta ufumbuzi. Sasa nakwambia leo, ukizingatia hili jambo la pili kwamba amini katika ndoto yako, itakusaidia kesho na kesho kutwa uweze kuishi katika ndoto yako. Kijana mwenzangu, ishi katika ndoto yako. Kijana mwenzangu, ni kuinuka kila unapoanguka. Kuinuka kila unapoanguka. Unajua vijana wengi wanashindwa kufikia mafanikio kwa sababu anapoanguka mara moja basi hainuki tena. Unapoanguka leo mara moja, basi kesho inuka mara tatu. Unapoanguka mara tatu, basi inuka mara saba. Kwa nini? Hii itakusaidia wewe kuweza kupata experience. Kwa sababu kama unapokubali kuanguka, kubali kuanguka pale chini, manake itakusababisha wewe urudi nyuma. Kubali kuinuka unapoanguka. Kubali kurekebishwa unapoanguka sehemu yoyote pale, kubali kurekebishwa. Kwa sababu unapokubali kurekebishwa inakupa nafasi sasa wewe, si ndivyo, kuweza kumove on. Ila unapokataa kuamka pale, utaendelea kuwa pale pale. Kwa hiyo nakushauri jambo la tatu, ili uweze kufikia kwenye mafanikio yoyote yale, lazima ukubali kunyanyuka unapoanguka. Kwa sababu huwezi kuniambia matajiri wakubwa hawa wenyewe kwamba waliibuka tu. Hapana, ni kwamba wao walikubali kusimama pale ambapo wameanguka. Walikubali kuonekana kweli tumeshindwa, na kama tumeshindwa basi tutafute namna gani ya kesho kusimama. Kwa kijana mwenzangu, jitahidi kusimama pale ambapo unaanguka. Unapoanguka mara tatu, inuka mara saba. Unapoanguka mara saba, inuka mara 21. Jambo la nne, ili uweze kufikia mafanikio yoyote yale, weza kutawala mwili wako. Weza kutawala mwili wako. Unajua katika maisha mwili unapingana sana na nafsi, na nafsi ndio huwa inakuwa na matamanio makubwa.
Ili uweze kuyafikia yale matamanio, ushinde mwili. Ushinde mwili. Unapotamani kusimama, let's say wewe ni mwanafunzi, unapotamani kwenda kusoma, mwili unakwambia lala kidogo. Unapotamani kwenda kufuatilia mambo, mwili unakwambia asubiri kidogo. Ili ufanikiwe, kanuni ya nne, ushinde mwili wako. Ushinde mwili wako. Kijana mwenzangu, mwili huu usiuonee huruma. Mwili huu usiuonee huruma kabisa. Jitahidi uushinde. Kwa sababu huu mwili huwa unatamani sana kwamba natamani na gari, natamani nifanyeje, nifanyeje, lakini katika utekelezaji mwili ni mvivu. Kwa hiyo hii ni kodi ambayo nakupa, yani ili uweze kufikia kwenye mafanikio yoyote yale, yoyote yale, yoyote, jitahidi ushinde mwili wako. Jambo la tano ni kwamba wapuuze wale ambao wanakudharau. Wale ambao wote wanakuonyesha dharau, wapuuze. Nikwambie kitu, katika maisha hauwezi ukatoboa pasipo kusemwa. Hauwezi ukafika hatua pasipo kuzungumzwa. Yaani kama hujazungumzwa, basi wewe bado hujawa mwanadamu ambaye umekamilika, ambaye unafikia kwenye malengo yako. Kwa hiyo jitahidi sana, ambapo wanakuonyeshea dharau, basi wewe wapuuze. Lakini usionyeshe dharau, lakini wapuuze. Hii itakusaidia kwa sababu endapo utakuwa unadharaulika na unakubali zile dharau, si ndivyo itakusababisha wewe urudi nyuma. Lakini wanapokuonyesha dharau, lakini wewe ukazipuuza zile dharau, maana yake nini? Maana yake ni kwamba itakusaidia wewe kuzichukua zile dharau na kuzifanya ziwe mawe ambayo itakuwa ni msingi kwako. Oh, hawezi kufika mbali, hawezi kufanyaje? Mshukuru Mungu, mwambie ndio, lakini Mungu ndio anajua. Yaani usikubali zile dharau ambazo zinakuonyesha basi uzichukue kama zilivyo, hapana. Pambana uweze kufikia malengo. Jambo la sita, usikate tamaa. Usikate tamaa. Vijana wengi wanashindwa kuendelea, wanashindwa kupata maendeleo, wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanakata sana tamaa. Wanaanzisha jambo leo, wanafanya kesho, kesho kutwa likibuma anaachana nalo. Alianza kilimo, amekaa mwaka mmoja unaona alipwi, anaachana nayo. Mwaka unaofuata anafanya jambo jingine. Sasa unapokuwa unakatakata tamaa sana, inakusababisha kutokufika kula ambako unatamani kufika. Usikate tamaa, jitahidi, jizuie, jipe muda, jipe moyo, jitie moyo, jiombee mwenyewe, jisemee maneno ya ushindi mwenyewe. Unapokata tamaa, manake unafanya wewe usifike kule ambako unataka kwenda. Inakupelekea wewe kuwa mmoja wa watu ambao wanaanzisha jambo leo, kesho limekufa. Anaanzisha leo, wiki mbili limekufa. Amefungua leo kibanda, kesho kimekufa. Usikate tamaa. Yaani jitahidi kabisa kabisa usikate tamaa. Unapokata tamaa ina prove wrong, una prove failure kwenye maisha yako, una prove kutokufanikiwa. Jitahidi usikate tamaa. Yaani usikate tamaa kabisa. Jitahidi usikate tamaa. Hii ni kodi nakupa. Usikate tamaa. Jambo la saba. Jambo la saba. Jitahidi kwenye maisha yako ya utafutaji uondoe kitu kinaitwa hofu. Ondoa kitu kinachoitwa hofu. Hofu ni adui. Hofu anakufanya usipige hatua yoyote. Hofu anasababisha wewe ujione uwezi. Hofu anakusababisha wewe uone wengine ndo wanaweza, wanajua zaidi. Ondoa hofu. Wewe kuwa wewe. Yaani kama ni wewe kuwa wewe. Mafanikio yoyote yale hayapatikani kwa kumtegemea mtu. Mafanikio yoyote yale yanapatikana kwa kujiamini, ukiondoa hofu, ukapambana. Ila unapoingiza tu hofu, maana yake tayari unafanya usifanikiwe. Kwa hiyo jitahidi uondoe hofu. Jitahidi utembee katika njia ya ujasiri, uwe kamanda.
Jambo la nane, uwe na maamuzi. Uwe ni mtu wa maamuzi. Unajua kuna watu wengi bwana, yaani waga wafanikiwi kwa sababu wanakuwa na maamuzi ambayo hayaeleweki eleweki. Sijui nifanye, sijui nisifanye. Kijana, kuwa na maamuzi. Unapokuwa na maamuzi kwamba nimeamua nifanye jambo fulani, basi hebu amua, alafu fanya. Usisubiri mtu aje akufanyie maamuzi kwenye maisha yako. Mafanikio yoyote yale, usipokuwa na maamuzi ya binafsi yenye nidhamu binafsi, hauwezi ukafanikiwa. Yaani lazima upambane juu chini, utafute uwezavyo, uwe na maamuzi. Umeshaamua kufanya jambo fulani, umeshaamua labda kuanzisha biashara fulani, umeshaamua labda kuendeleza kipaji chako fulani, mtu mwingine asikuingilie kwenye maamuzi. Watu wengi wanafeli kwa sababu wanasikiliza maamuzi mengine. Fata maamuzi yako. Maamuzi yako ndio sahihi, kwa sababu yale ndio unayawaza wewe, unajua wewe moyoni mwako, unajua hamna mwingine anayekufanya ujue, ni wewe. Wewe ndio unakaa na serikali ya kichwa chako, unasema nataka nifanye kitu fulani, nataka nipige hatua fulani. Kwa hiyo wewe ndio wa kufanya maisha yako yakawa kama unavyotaka. Kwa hiyo heshima maamuzi yako. Ya tisa, subira. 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 Watu wengi wanafeli sana kwenye maisha. Yaani vijana wengi wanaanzisha mambo, wanataka tu leo tayari umeshafanikiwa. Hapana, maisha yako hivyo. Maisha yanahitaji subira. Bro, life linahitaji subira. Mafanikio yote yale lazima uyasubirie. Uwe na moyo wa kusubiria, uwe na subira. Kwa hiyo ili ufanikiwe unahitaji kuwa na subira. Tena sio subira ya mama, subira haswa, subira ya kiume, subira ya mpambanaji. Uwe na subira. Yaani ukiwa na subira hakuna kitu ambacho kitapiga chenga. Jitahidi tu uwe na subira. Unapokuwa na subira inakusaidia kupiga hatua. Kwa sababu unaposubiria leo, unapovumilia leo, si ndivyo eh? Yaani inakusaidia kesho na kesho kutwa kuweza kuja kusimama vizuri. Unapokuwa umepatwa na jambo fulani afu ukakurupuka kufanya maamuzi, inaleta kitu ambacho inaondoa ule uhalisia wa mambo. Kwa hiyo unapokuwa na subira, unapokuwa na uvumilivu, itakusaidia kesho na kesho kutwa kuwa mtu ambaye, si ndivyo eh? Mkubwa. Hata unaposimama unapoulizwa sema ni kweli jambo fulani nilivumilia sana, hiki kitu fulani nilisubiria sana. Ndio maana hata mwanamke anabeba mimba miezi 9. Kwa nini isingekuwa mwezi mmoja na anajifungua au siku moja anajifungua? Kuwa na subira. Na la mwisho, unapokataliwa usijikatae. Watu wengi waga nawaza mwanadamu yuko kwa ajili ya kummotivate. Hapana, my brother, my sister, watu hawako kwa ajili ya kumotivate. Watu wapo kwa ajili ya kukatisha tamaa. Usifike unakokwenda. Hakuna mtu ambaye atakao ufanikiwe kwenye maisha yako. Wanapo kuonyesha kwamba wanakukatisha tamaa, jikubali. Usijikatae pale ambapo wanakukataa wao. Wewe ni wewe na maisha yako ni yako. Kwa hiyo jitahidi kujitia moyo, jitahidi kusema mimi ni mimi na hapa nitavuka. Wanapoonyesha kwamba huwezi, wewe waonyeshe unaweza. Wanapokusemea kwamba utashindwa, wewe waambie mimi hapa nitashinda. Kwa hiyo jitahidi sana pale ambapo wanakuonyesha huwezi, wewe waonyeshe unaweza. Narudia tena, unapoonyeshwa kwamba unakataliwa, wewe jikubali. Usijikatae pale ambapo wao wanakuonyesha wanakukataa. Asante sana,